Pole. Onekana kabisa umeumia.
Naumia mguu.
Ah, pole. Uwe makini sasa, maana barabara zenyewe hizi unaona zilivyochimbuka chimbuka na mvua.
Haya, sawa.
Ah, sawa.
Wewe hebu simama kwanza hapo.
Kwani kuna nini?
Wewe unajua yule nani?
Simjui.
Umjui?
Ndio.
Pale kwa unafanya nini?
Nimemsaidia tu.
Umemsaidia, unamjua?
Japokuwa simjui lakini
Sikiliza, kuwa makini. Nitakufanya kitu kibaya, kuwa makini. Kuwa makini, umeelewa?
Sawa brother, samahani.
Eh, kuwa makini mtu mwingine.
Anasema wema ni akiba, kumbe wema tena ugeuka ubaya. Du. Binadamu.
Hodi. Hodi.
Karibu. Karibu dada.
Asante.
Karibu ndani.
Haya, vipi?
Poa, za huko?
Nzuri, mzima.
Mzima, sijui wewe.
Ni mzima. Ndugu wangu, mbona umefubaa sana umeisha? Shida nini?
Ni maisha tu dada, mbona kawaida?
Maisha gani mdogo wangu? Mbona umekonda sana, umefubaa? Ujue bora wakati uko nyumbani kuliko sasa hivi kwa mume. Maisha gani uliokuwa nayo? Kama maisha ni magumu, si bora urudi nyumbani?
Yaani dada unanishangaza. Kama ni huko kukonda ni kawaida tu. Alafu eti unavyoniambia eti nirudi nyumbani kisa maisha ni magumu. Kwa hilo sahau, mimi siwezi kurudi nyumbani. Kwanza nampenda sana mume wangu. Wewe unakaa nyumbani una nini? Eti wewe mimi na wewe tuna tofauti gani labda? Au wewe ni huo mwili ndio unakushaua tu hapo? Sasa sikia, kama una jingine ongea. Ila kwa hili la kuniambia nirudi nyumbani kisa maisha magumu, sijui ninakonda, sijui nini, sirudi. Alafu nilisharidhika na maisha yangu na simwachi mume wangu. Upo. Kama una jingine sema, kama huna unaweza kurudi.
Ndio ishafikia hivyo mpaka unanipazia sauti kweli? Kama ashakuwa wewe basi mimi ngoja nipite zangu, maana kuna sehemu naenda mara moja.
Haya, karibu. Haya. Yaani watu wengine bana, kazi kushauriana ujinga tu, eti urudi nyumbani kisa nimekonda. Yeye mwenyewe ndoa hana, kaolewa kaachika, alafu bado ananishauri ujinga. Tena akome, kurudi sirudi, nitaendelea kubaki kwa mume wangu. Alijue tu hilo. Kashamalizia muda.
Mwanangu yani sielewi, yani maisha magumu yani kinoma mwanangu, yani hata madusu kwa mfukoni yani si yani nachanganyikiwa sielewi.
Da!
Hilo swala wewe mwanangu wewe.
Eh, bwana vipi hapo?
Waache. Kama kawa.
Uhakika?
Fresh.
Naona mmechili kidogo.
Wa kijana? Eh.
Ah.
Ah, vipi?
Basi tujiunge kidogo.
Ah, vipi?
Ah, fresh.
Eh.
Eh, mwanangu.
Eh. Ambie.
Ah, sema natoka hapo kati mwanangu.
Kati?
Ah, leo ni mwepesi kinoma.
Unatoka hapo kati?
Leo mwepesi kinoma mwanangu.
Kati?
Hebu nisikilize basi, usitaka kunaletea habari za ajabu ajabu.
Kati?
Leo natoka hapo kati mwanangu, nimekutana na binti huyo. Oya.
Umesikia Kiswahili chake?
Hebu
Anatoka hapo kati.
jamani. Kwani msichoelewa ni nini? Hebu nisikilize kwanza mwanangu.
Eh, haya nakusikiza.
Mwanangu katika mazingira fulani unajua? Mimi nikamwelekeza. Ambe oh, mimi nimekuelewa nini? Unajua? Mungu nimemwelekeza demu mwenyewe katuli. Oh, mwanangu nimepiga moja tu kimo. Moja. Mwanangu hutaki kunikubali. Nimepiga moja. Unaona juu napiga ya pili, ya tatu. Tuko ghetto. Yaani hapa ninapokuambia nilikuwa nakuja huku skani, nilipokuja nilipokutana naye nikabidi nirudi tena nyuma. Hapa ndo natoka zangu magetoni nini mwepesi kishefu ndo naingia skani hapa. Lakini vipi mwanangu?
Ah, fresh.
Naona nimepoa sana leo vipi?
Mwanangu yaache.
Mume wangu, nimechoka. Kwa nini hutaki kunipa haki yangu? Kwa nini lakini?
Wewe mwanangu usitaki kunichanganya. Kwangu ulifuata pesa na maisha mazuri. Na bado na vyote nimekupatia na bado nakupambania. Ila wewe unachoza ni mapenzi tu. Hivyo una akili kweli?
Pesa sio kitu baba, haina maana kama haki yangu ya ndoa.
Ya, wewe unanichanganya, hebu niache bwana. Mimi ndio niende zangu.
Sawa.
Kwa dem gani wewe?
Mwanangu demu mwenyewe ni anakaa hapa jirani na hichi kinyumba chenye msauzi hivi.
Ah, kwa demu wewe kumpata sio kweli.
Hapo kwanza ncheke.
Kwa hiyo unakataa? Unakataa? Lakini unakukataa, mimi ndo na hivyo nakwambia, nimekutana naye fresh, nimeweka mazingira yangu hapa, nishajipigilia, nimekuja kuchili maskani.
Ayo hiyo sio kirahisi.
Sasa mwanangu, sio kirahisi vipi unachokataa nini sasa?
Sio kirahisi baba, unatudanganya, unatuvuta kamba hapa wewe.
Jamani. Oh.
Mtoto mgumu wewe yule.
Toto mgumu kwa nini sio kwa
Oh. Kwanza unamjua anatembea na nani yule? Unajua ndemo nani?
sasa mimi nataka kujua au mimi najua nilichokifuata.
Tangamia vibaya dogo. Angalie, uliza wakulungwa. Mbona nani kijinga jinga wewe?
Jamaa ananitishia amani ujue.
Unasema nini mwanangu? Wamuelekeze maisha ya kweli. Mwanangu yule demu ni mgumu ile kinoma yani.
Bila mpanga namuelekeza elewe, wewe mwache.
Sasa oho.
Sana nacho kwanza.
Wale ta nikatua.
Wewe tata, endelea kudanganye tu.
Ili wewe wazi kabisa. Wanyeka kama mmechukia chuki yenu bwana, acheni upuuzi.
Kudanganye.
Sasa mnachukia nini?
Upuuzi gani?
Sasa mimi nimekula minono mnachukia chuki.
Nakupanga.
Mwanangu atakuja kukuta mazito wewe.
Acheni upuuzi. Ya mazito gani atanikuta? Unaona unajua mimi nimeaga nyumbani.
Haya. Oya masela.
Sijaja
Au sio?
Oya.
kipumbavu nimeaga nyumbani nimekuja kwa.
Oya wauni. Acha mimi niteleze.
Wabaridi kaka.
Kaondoka skagi. Unajua mpuuzi.
Au ndo umechukia nini?
Chana naye kama ni demu wake.
Mimi sielewi mwenyewe pia.
Inawezekana ikawa ni demu wake imekatandika hivyo hivyo atajua mwenyewe. Mimi najali.
Unasema nini mwanangu?
Eh?
Mwanangu nipe picha roho. Mimi hata buku mbili maana sielewi kwa mfukoni yani.
Mnapoona tu ni kuomba hela. Sasa hiyo hebu niache na oh.
Unasema unaondoka mwanangu? Oya. Ah. Sema nini yani jamaa? Nankazia. Ila baridi kukutana tu.
Mke wangu,
Mume wangu.
hebu njoo, kuna kitu tujadili hapa.
Sasa na leo nimechoka mwenzio. Hata sielewi. Haya, ni kwema mume wangu.
Kwema, sema ni changamoto ya maisha.
Eh.
Bwana, mimi nimefikiria mke wangu, kutokana na ugumu wa maisha, mimi nimeenda kwa mganga. Lakini kufika kule kwa mganga kuna masharti akanipa. Amenipa masharti mawili. Hilo moja akasema atanipa siku nyingine. Lakini moja ameniambia kwamba nimtoe mwanangu kafara. Sasa sijui nishauri nini.
Mume wangu, wajua mambo mengine inakuwa ni changamoto. Mtoto ndio huyo huyo mmoja. Leo hii unafanya kitu kama hicho, na unajua mimi tokea umenichukua mpaka sasa hivi sijabarikiwa kupata mtoto. Hivi kweli itawezekana mume wangu kweli?
Yaani kuwezekana, inawezekana endapo nitaamua. Lakini sasa huyu mke mkubwa nitamwambia nini? Au tumfiche hiyo ni siri yangu mimi na wewe, yeye asijue hilo.
Ila kama tutamshirikisha, ujue kabisa damu nzito kuliko maji mume wangu. Utamshirikisha, anaweza akakataa. Kama vipi tufanye siri ya watu wawili, mimi na wewe. Lakini ni ngumu kumwambia, akijua lazima hatakubali. Na maisha yenyewe ni magumu, mimi pia nishayachoka. Nishachoka kabisa ya maisha tunayoishi. Si mwenyewe pia nafanya kuombaomba na okoteza makopo. Hebu niambie mume wangu, kama umeamua hivyo basi tufanye hivyo hivyo, nipo tayari mimi.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa, itabidi tufanye hiyo siri. Kwa hiyo hebu ngoja mimi nipambanie hili swala. Kuna jamaa wangu nitamshirikisha kwenye hili anipeleke tena.
Basi sawa mume wangu, hakuna tatizo. Kama ndio hivyo nipo tayari, kwa sababu mimi pia napenda kushika hela mume wangu, ila nitafurahi siku hiyo, nitashangilia, yaani nitajisikia raha kabisa mume wangu. Najua maisha magumu yatatuepuka, kama vijola kama hivi vimechanika, vichafu vichafu, hata sabuni hatuna mume wangu. Basi fanya hivyo, lifanyie kazi kwa haraka.
Sawa, nakuelewa.
Basi ngoja mimi niingie ndani niendelee kupika.
Haya mke wangu.
Haya.
Ah, vipi kaka?
Safi, niambie mdogo wangu.
Safi. Habari ya wewe bana?
Safi, naona umepotea sasa hivi mdogo wangu.
Da. Ni maisha tu ni magumu ndugu yangu.
Shida nini?
Tena mguu ulikuwa kwako ndugu yangu.
Niambie mdogo wangu. Siwazi.
Da. Kaka mimi nina shida.
Ndio.
Shida nikopeshia hata shilingi 30,000. Ndani ya siku hizi mbili nakurejeshea.
Sasa mdogo wangu mimi nitakusaidia mpaka lini? Siku nikichoka kusaidia sasa inakuwaje?
Wewe nisaidie tu blaza, kwa sababu nimebanwa kweli ndugu yako.
Sawa, wewe baadaye fuata hiyo hela. Ila unatakiwa nawe na maisha mazuri kama mimi.
Nashukuru sana kaka kama utanisaidia ndugu yangu.
Usiwaze mdogo wangu. Baadaye tutakapokuja nitakwambia nini siri ya mafanikio yangu. Na mimi nataka uwe na hela mdogo wangu. Si unajua tena maisha yenyewe.
Ndio.
Hapa yenyewe naenda hivi shemeji yako nimetoka nyumbani kanichanganya huko.
Ndio.
Ngoja niingie hivi kwanza.
Sasa hana hela.
Poa mdogo wangu, usiwaze.
Sasa blaza.
Poa.
Maisha. Nashukuru. Jamaa jioni na hela lakini jioni.
Vipi shogangu?
Safi, niambie.
Safi, uko poa?
Niko poa, sio wewe?
Mimi niko poa. Haya vipi shogangu? Maana harusi yenyewe ndo kama hivyo afu hela zahitajika. Naona sioni mrejesho.
Shogangu wewe acha tu mwana mwenyewe kila siku ananiambia ngoja nikienda sijui huko ninako sijui kuna huko ninakoenda sijui kuna rafiki yangu sijui kuna issue gani. Hapa yenyewe katoka tangia asubuhi hajaniachia hata 100. Wewe subiri labda jioni akija, kesho asubuhi akinipa nitakuletea. Au hata hii jioni maana saa hizi bado mapema nitakuletea. Maana na mwenyewe si unajua na mwenyewe sasa hivi kila siku Viswahili kila siku Viswahili.
Basi sawa, wewe fanya hivyo maana harusi yenyewe si ndio kama hivyo, najua kesho kutwa. Kwa hiyo mambo itakiwa hela za watu zikabidhiwe.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Haya poa shogangu, mimi ngoja nirudi.
Basi sawa, wewe usiwe na shida ila nitakuletea.
Haya poa.
Basi poa.
Habari yako shehe?
Sijaziandika. Hivi wewe kweli wa kumfanya mdogo wangu anidharau mimi kweli?
Mimi sikuelewi shemeji. Kwani kuna nini?
Utanielewa tu muda ukifika. Yaani hapo ulipo mbele huna, nyuma huna, ni sikuelewi.
Kwani mimi nimekosea nini jamani? Eh?
Tena nisikilize wewe mkaka. Mdogo wangu ukamkondesha vile. Eh? Hela inakushinda, matunzo yanakushinda. Mwanaume aina gani wewe? Yaani mdogo wangu kakonda kama mwathirika wa ukimwi. Kaka naomba, yaani kama umemchoka mdogo wangu naomba mrudishe nyumbani kwao. Umenielewa eh?
Ni hali tu.
Sio ni hali, muangalie. Na nishamaliza na sisi tumeshaelewana. Umenielewa eh?
Lakini tutapata na sisi.
Uzi, hebu nipisheje.
Ah! Yote ni shida tu jamani. Ila ipo siku.
Saa 10 hii Mungu wangu, mmeacha na njaa leo nakoma mbona. Fagie fagie tu hapa, lakini endelea kusubiri.
Mbona unaongea peke yako?
Mbona unaongea peke yako? Wewe hujui kinachonifanya mpaka naongea peke yangu?
Sasa mimi nitajuaje jamani?
Wewe si uniambia urudi saa 4. Yaani umeamua kwenda kukaa huko saa 10 saa hizi ndio unarudi. Hivi mwanaume wewe mwanaume aina gani? Yaani umeamua kunishindisha njaa mpaka sasa ndio unarudi jamani. Hivi kweli?
Najua kuna michongo nilikuwa nimefuatilia. Sasa ile mission nilikuwa nimefuatilia ndio iliyosababisha nimechelewa mpaka saa hizi. Maana ile pesa nilikuambia ngoja nifuatilie ukweli tuje tufanye mpango wa chakula. Nimeenda ila sijafanikiwa ule mchongo, nimefeli.
Mungu wangu. Sasa kama feli itakuwaje? Maana yule dada vijana sasa hivi ndio kwamba naondoka. Yaani nimepishana padogo tutakuwa mmepishana njia. Mume wangu mbona nitia aibu? Yule dada mimi namwambia, jamani, namwambia mume wangu akirudi nitakupa hela yako. Kama sitakuletea kesho asubuhi nitakuletea hii jioni. Hana mwambiaje?
Najua uliniambia kuhusu hiyo hela ya kijola. Bado sijapata. Nikishapata nitakupa.
Yaani wewe mwanaume, wewe Mungu wangu wewe. Yaani hizo ahadi zako ndo nimezichoka. Kila siku kesho, kila siku kesho. Hata sielewi kesho itafika lini. Yaani wewe mwanaume sio mwanaume aina gani? Kwanza ukitembea, ukienda kama unarudi, ukirudi kama unaenda. Yaani sura yenyewe sasa kama unazalisha mambwa. Wenzangu wanapewa wanaume, mimi napewa magumegume. Mungu wangu mimi jamani.
Dada.